Tunapashwa jiheshimia sa tuko akula.
Usipige mwingine aseme amenyota kunyamako.
Il ne faut pas jouer à table. C'est Eliora. Il ne faut pas manger en désordre.
Moi, c'est Caleb. Il ne faut pas manger et tu parles.
Mon nom, c'est Wendy. Bye. Il faut pas manger à table et c'est pas réveillé. Il y a nourriture, c'est à table.
Je pense que la radio, c'est un outil où on est libre de donner ses arguments, ses propositions au maire de ville et même au président.
Jambo wa baba, wa mama, vijana, vulana, wasichana, pia watoto. Karibu kwa kuisikiliza kipindi Watoto Radio kwenye Bora FM 103.5 MHz kutoka mjini Goma. Nikiwa mtangazaji wako siku ya leo niite Daniel Makasi. Tunazungumzia kuhusu tatizo za kisaikolojia kwa watoto pia ndani ya jamii. Ni vitu gani vinaweza kusukumia watu kuwa na hasira nyingi? Nini naweza kusukumia watoto wawe pasipokuwa na amani ndani ya jamii na jamaa pia? Tunayazungumuza pamoja na mwanasaikolojia Semu Sikulimwenge Vincent pamoja na wakaaji fulani hapa mjini Goma. Sauti yake Semu Sikulimwenge Vincent ilirekodiwa na mwenzetu Laurence Wasingya kutoka kampeni Watoto Radio. Na kwa kuanza, tunawatakia pia nyote mwisho mwema wa mwaka wa 2023. Na acha basi tuweze kusikiliza ni nini wakaaji wanayo ya kutueleza kuhusu tatizo za kisaikolojia kwa watoto ndani ya jamaa.
Mie jinangu Georgette, mi naishi Kiziba eh.
Mama Georgette, unakuwa na watoto ngapi?
Watoto kenda.
Kama vile muzazi, unawaza ni nini ndio ambayo inaweza kuwa chanzo kuharibika kwa akili ya watoto, donc psikolojia ya watoto?
Mi nayua kama bamoya bana kwa chanjo kwanza ya kwanza kuko benye banaribikaka juu séparation ya bazazi, baba na mama bakisha achana, batoto banabakia bao benyewe, kuko be bana kule kwe banaenda, kuko be batakuwa maibobo, banakunywa pombe, bengine banafaa vitu vyenye viwezekane, akili inaharibika vile. Bo, mi nasema juu ya divorce, juu mara mingi tunaonaga ginzi ile inaachaka batoto banaharibika sana. Bamwa bataenda na papa, wengine banaenda na mama, unakutana maadibusho haitakuwa sawasawa. Unakutana bamwa biko naadibushiwa muhali yenye haistahili, bengine vile. Sibe tunaishi maisha ya séparation, papa na mama balishatengana, batoto banakosa basimamie wapi, anafika kwa papa nalomba kitu hakuna, kwa mama vile vile. Juu ya mwaye unakutana na mie mzazi, mimi najikuta mimi naanza sema mbaya na mtoto. Sasa pale unaona mtoto naye kwenye anabakia anakuwa anaanza waza vya mingi kama séparation, mama na papa abangelifanyaka séparation kama nasie hatuko hivi. Mi naona vile vyote unakutana watoto wanaanza amua, kila mtu anaenda kukiwanja, wengine wanakuwa ba maibobo, bengine wanahangaika vile na akili naende ko naharibika. Utakutana wengine balishakuwa balevi, wengine wanaanza lala mbarabara, akili inaharibika juu nilishapitia ile kipindi ya séparation.
Majina yangu ni Anastasie Kaindo Aisa. Ni vyenye viteza leta ma trouble psychique dans le cas où mtoto dès le bas âge, à l'âge de 10 ans, 8 ans, 5 ans, anakomala na babake anapigaka mamake, ule mtoto atakuwa mgonjwa ule mtoto hatakuwa na furaha saa wengine. Saa atafika kwengine batoto batamuona sagisi, atakuwa naona si wengine biko bien, ye haiko bien, inaweza mletea maproblème, anakosa confiance en soi. Mtoto banazoea mwambia tu haufanyake vya bien, wewe uko unakuwa toujours désordonné, haukwaki na akili ya masomo. Mtoto inapasha mletea maproblème, hatakuwa na confiance en soi, hata jiaminiaka maisha.
Kisha kusikiliza wakaaji hawa, ni muda kuweza kumpokea mwanasaikolojia Semu Sikulimwenge Vincent ambaye aliweza kuhojiwa naye Laurence Wasingya. Hapa bwana Sikulimwenge Vincent anatueleza ni tatizo gani zinakuwa zikionekana zaidi kisaikolojia kwa watoto, ambayo inaweza kufikia kwa kiwango wa moja kujiondolea maisha na kadhalika. Karibu kwa kumfuata.
Hujambo mpasha habari. Ni kwamba kuna mambo mingi ambayo yanaweza kusukumia mtu kuweza kuwa na magonjwa ya kimafikiri, magonjwa ya kiakili, hususana kwa watoto. Na katika mambo yale kuna hii ambayo tunaita facteur hereditaire, yaani shida ya kizalikio. Utafiti umeweza kuonyesha ya kwamba kuna kesi nyingi za watu ambao wanakuwa na schizophrenia, ambao wanakuwa na depression na magonjwa mengine ya kimafikiri ya kisaikolojia ambayo inatokana na shida ya kizalikio. Mbalimbali ya shida ya kizalikio kuna pia mambo ambayo yanahusu mazingira ya kwetu. Tunapozungumzia mambo ambayo yanahusu hali ya kimazingira, hapo tunaona shida ya kuweza kutumia vidonge fulani fulani ambavyo vinaweza kuleta ulevi. Ni kama vile kuweza kutumia bangi, kuweza kutumia sijui pombe kalikali. Hii inakuwa pia ikisababisha watu wengi kuweza kuwa na maradhi ya kisaikolojia. Na mbalimbali ya hiyo kuna pia shida za kijamii, ni kama vile kufukuzwa kazini, hali mbaya ya kazi, upweke, kutokustawi katika mambo ambayo tunakuwa tukifanya. Na sasa watoto hawa wanakuwa wakivutwa sana na shida ya kifamilia. Ni kwamba kuna mambo pia ya kifamilia ambayo yanaweza kuletea mtoto kuweza kuwa na magonjwa ya kiakili, magonjwa ya kisaikolojia. Ni kama vile hii ambayo tunaita maltraitance, yaani kutokamatwa vizuri kwa watoto. Hii inasukumia wengi kuweza kuwa na magonjwa ya kuweza kujimalizia maisha, kwa sababu wakati hawakamatwi vizuri katika familia ya kwao, hawa wanakuwa wakizania kwamba hawana thamani, si watu kama wengine, na inasukumia wamoja wale ambao wameweza kusogea kidogo na umri kuweza kujimalizia maisha yao. Na kuna wale ambao wanakamata mfano mbaya na kwa siku za usoni wanapokuwa pia na familia za kwao wanatumia mbinu zile zile, na hii inakuwa ni shida sana ambayo itatoka ujeuri inarudi ujeuri, inakuwa hii ambayo tunaita cycle ya ujeuri, na inakuwa ni shida kubwa sana. Mbalimbali ya kutokamatwa vizuri ama maltraitance, kuna kuachana, kuna talaka ama divorce kati ya wapendanao, kati ya wazazi. Wakati wazazi wameachana, watoto wanakuwa wakiathirika kwenye hali ya kisaikolojia, kwa sababu wanajiswali mengi, wanajiswali kwa nini wametuacha, kwa nini wanakamata mpango ule, na kwao inakuwa ni shida kubwa sana. Mbalimbali ya hiyo ni kwamba kuna pia mambo ya kijamii ambayo ya kijamaa ambayo inaweza kumzuru mtoto kwenye hali yake ya kisaikolojia, ni kama vile traumatisme katika utoto wake. Kuna watoto ambao katika jamaa zao wameweza kuishi ama wameweza kubakwa kingono na mtu wa familia ama mtu asiyekuwa wa familia, lakini imefanyika katika familia, na hii inakuwa ikichanganya ubongo, ikileta shida ya kimafikiri kwa watoto wengi. Na tusemee pia hii ambayo tunaita carence affective, yaani ukosefu wa mapendo ya wazazi kwa watoto. Kuna watoto wengi ambao wanakuwa wamekosa mapendo ya wazazi kwao, na hii inakuwa ikisababisha wale watoto ambao wana haja sana ya mapendo yale kutokuweza kukomaa vizuri, na wamoja wanaweza kuwa na ile ambayo inaitwa sadisme, yaani kuweza kuwa na furaha kufanyizia wengine vitu vibaya au kujifanyizia wao wenyewe vitu vibaya. Ndiyo maana ni vizuri tuweze kusema ya kwamba wazazi wanakuwa na kazi kubwa sana ya kuweza kuwapenda watoto, kuwasogelea, kuzungumza nao, wana haja yayo. Unajua katika jamii za kwetu wazazi huwa wanafanya nguvu juu chini ili kuweza kuleta chakula, kuleta sijui mavazi, kulipa shule. Lakini watoto wana pia haja ya upendo, wana haja ya kucheza na wazazi wao, zaidi sana watoto ambao wangali wa vijana, wangali wachanga.
Wanapenda wawe karibu na wazazi wao, wacheke, wacheze, waruke pamoja. Hata shuleni ni vizuri waalimu waweze kuonekana ya kwamba wanakuwa wakarimu, wanazungumza na watoto. Ni kweli wanaweza kutoa malipizi, lakini malipizi isiweze kuwa kitu ambacho kinakamatiwa katika hasira, kwa sababu tunapotoa malipizi tukiwa katika hasira, inawezekana tusiweze kumsaidia mtoto, na mtoto anaweza kutuogopa, na kuna wale ambao wanaacha shule. Ndio maana ni vizuri tuweze kuwakamata watoto kama watu ambao wanahitaji kukomaa, watu ambao wanahitaji mapendo, watu ambao wanahitaji kujifunza kupitia sisi. Ndio itakuwa vizuri ili tuweze kuwa na watoto wazuri, kwa sababu ni wao ndio wanakuwa nchi ya kesho. Asante.
Na ni hapo tunafikia mwisho wa kipindi Watoto Radio kwa siku ya leo kuhusu tatizo za kisaikolojia kwa watoto ndani ya jamii. Niliyokuwa mtangazaji wako ni Daniel Makasi, nilisaidiwa naye Laurence Wasingya ambaye anakuwa mwanamemba wa kampeni Watoto Radio. Basi tukutane tena siku nyingine na mada mpya. Mwisho mwema wa mwaka wa 2023 kwa wasikilizaji wetu wote kutoka Bora FM kupitia kampeni Watoto Radio.
Tunapashwa jiheshimia sa tuko akula.
Usipige mwingine aseme amenyota kunyamako.
Il ne faut pas jouer à table. C'est Eliora. Il ne faut pas manger en désordre.
Moi, c'est Caleb. Il ne faut pas manger et tu parles.
Mon nom c'est Wendy. Bye. Il faut pas manger à table et c'est pas réveillé. Il y a nourriture c'est à table.
Je pense que la radio, c'est un outil où on est libre de donner ses arguments, ses propositions au maire de ville et même au président.